Moyo unaandika. Sasa huyu anayesema hivi ni tunda liko ndani yake. Yule anayesema kwamba ni tunda pia liko ndani yake, lakini nategemea tunda la huyu linalomfanya aseme hivi limetoka kwa nani, na tunda linalomfanya aseme hivi linatoka kwa nani. Kwa hiyo anahesabiwa haki wapi? Kwa Mungu nahesabiwa nini? Kwa sitahesabiwa kwa sababu nimefanya, nitahesabiwa kutokana na tunda likaalo ndani yangu. Wakati Roho Mtakatifu akiwa anaachilia, ndipo sasa mimi nitapokea hesabu zangu kupitia tunda hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu kwamba mwanzo wa kila kitu unaanzia kwenye ile package ambayo Roho wa Mungu ameibeba kutoka kwa Baba yetu na kutufikia sisi. Kama ilivyo mwanzo ama chanzo cha wokovu wangu si kitu chengine chochote isipokuwa ni kwa ile njia ambayo Kristo Yesu aliachiliwa akaja duniani kuniletea wokovu, na nikatakiwa nipite katika njia hii ndio niingie kwenye wokovu. Kwa hiyo nitahesabiwa wokovu kwa sababu nimepita kwenye ile channel, na hivyo hivyo nitahesabiwa haki katika yale matunda, yani haki katika wokovu wangu katika maisha yangu, kwa sababu katika ile channel ya kuishi kwangu kupitia tunda la Roho Mtakatifu linavyotenda kazi ama linavyotakiwa kutenda kazi, basi ndivyo hivyo litakuwa linatenda, nitakuwa nahesabiwa mbele zake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sihitaji mtu wa nje aone. Ndio lile neno la Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Bwana alinipa hilo neno miaka kadhaa, miaka ya 90 na nikiwa Songea kwenye Injili. Kitu alisema na mimi ndio nilimsikia ananipa mstari kabisa. Akaniambia huu mstari, jitahidi kujionyesha umekubalika mbele zake. Sasa kujitahidi kujionyesha nimekubalika mbele zake Bwana ni mimi kuruhusu tunda la Roho Mtakatifu likae ndani yangu, na si kwa jinsi gani watu wataniona kwa nje nikiwatendea. Naweza nikawatendea vyema, lakini nikahesabika makosa. Ndio nitasema nililisha wajane, nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi, lakini nitaambiwa sikufahamu. Yote niliyofanya yakawa yamebeba hasara. Lakini nijitahidi, hata kama ni kitu kidogo namna gani, nijitahidi nisihesabiwe hatia na Mungu, wakati kwenye ulimwengu wa damu na nyama wanadamu wamenihesabia haki. Haki nitakayohesabiwa na wanadamu iambatane na haki nitakayohesabiwa naye Mungu anayeona na kutujua sisi. Kwa hiyo tunatakiwa tuelewe kabisa kwamba tunda la Roho Mtakatifu ni moja, lakini limefungamanishwa vitu vingi ambavyo vimekaa ndani, nimevielezea, na vyote viko kwenye socket moja, yani kwenye kitu kimoja ambalo ndio kinaitwa tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoanza kuangalia, tutaangalia kwa kifupi, kwa sababu nimesema naweka tu utangulizi, tutaangalia hiyo ya upendo, sababu upendo ni tunda la kwanza ambalo linabeba haya mengine, yani vitu vingine vilivyoko ndani. Hiki ndio kinabeba vyote, kwa sababu hiki ndio kilionyesha Mungu na mwanadamu upendo wake kwetu. Kwa hiyo kile ambacho kilidhihirisha si kwa sababu alitupatia majumba na magari, ni kwa sababu alikuja kutuondolea kifo na mauti, kwamba tusipotee milele. Ndio akasema itamfaidi nini mwanadamu akapata ulimwengu wote, lakini akapata hasara ya nafsi yake. Kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho Bwana alitupatia. Unaonaje tungekuwa tayari sisi tumeshaandikiwa kwenda jehanamu, na unajua kwamba unaenda jehanamu, lakini utajiri wote ulimwenguni ukawa unauishi, hata ungeuishi kwa namna gani, lakini moyo wako usingekuwa na furaha na amani. Kwa nini? Kwa sababu ungetafakari mwisho. Kila ukitafakari kwamba, maana kila ukiangalia fedha zote hizi, hata ukalala kwenye hiyo kitanda kikawa ndio pesa, unarukia hapo godoro likawa ni pesa, lakini kila ukikumbuka tu na pesa zote hizi, lakini kesho nitakufa. Ndio maana kama kuna mtu angeweza kukimbia kifo angekimbia, au wenye pesa zao wangeweza kuambiwa.
Pesa inaweza ikanunua kuendelea kuishi, usifu, wangenunua. Wote watu na Michael Jackson wote wasingekufa, wangenunua. Lakini kwa sababu haiwezekani. Sasa upendo umeonyesha kile cha thamani ambacho Mungu alikiachilia kwa mwanadamu, kwamba ni kweli ulinikosea, kweli ulifanya makosa, lakini mimi bado nakupenda. Ulinidhalilisha mpaka shida yote hii iko leo, lakini mimi bado nakupenda. Nakupenda tu hata kama unipendi. Ndio sasa unaambiwa na wewe ambaye umeokoka, hata yule asiyekupenda wewe mpende tu, wewe mpende. Tena mpende kutoka ndani. Nimekupa hizo mifano, nimeyatanguliza hizo ili kutengeneza mazingira mazuri ya kuelewa tunaposema upendo tunamaanisha nini. Upendo tunaoishi nayo sisi wanadamu, tena sisi kanisa, sio upendo. Tunataka tu adapt, tuubebe upendo ule unaotoka kwa Mungu, ambao ni upendo huu ambao na makosa yote tukamuuza Mungu, lakini bado akasema ninakupenda tu. Ndio sasa upendo wake akaudhihirisha kwenye Agano la Kale lote, mpaka ifike mahali Mungu uondoke kwenye mikono ya Mungu, eti ufe uende huko kuzimu jehanamu. Jamani, ni wewe, ni mimi, lakini Mungu hamtupi mtu, hawezi. Hata yule mtu ambaye ni mbaya kwa kiwango gani, ambaye hata ubaya wake wewe hujaweza kuuona, hata hujafanyiwa, lakini bado Mungu kwake anampenda, bado anamtafuta. Ni shetani tu ndo alisema tusimtafute tena, kwa sababu yeye ashahukumiwa. Lakini kama ni mwanadamu, hata awe mbaya kiasi gani, upendo wa Mungu pale pale walipoharibu Hawa na Adamu, upendo wa Mungu ulidhihirikia pale pale, wakiwa uchi, wanajaribu, wana struggle waweze kuvaa, lakini Mungu akasema bado ninawapenda, nimewafukuza, vaeni hizi. Akachukua wanyama wake, yani akaingia gharama tena, akachinja nyama akawavisha. Huo ni upendo. Wewe mtu aliyekufanyia vibaya, wewe wazamkaribisha nyumbani kwako wewe? Utatafuta na mistari ya maandiko ya kukuthibitishia kwamba hafai. Lakini nipo hapa kukwambia ni shetani peke yake na wale malaika walioanguka ndio sisi hatuvuki huo mpaka, kwa sababu wale walishahukumiwa tayari. Lakini baada ya hapo kurudi huku kwetu, sisi wanadamu, haijalishi mtu ni mbaya kwa kiasi gani. Kwanza kuna kitu nataka niseme hapa, kuna vitu vya kutofautisha. Kuna adhabu na kuna upendo. Kuadhibiwa sio kunyimwa upendo, kwa sababu adhabu inakaa ndani ya upendo. Na mtu anaelewa mimi nasema nini? Adhabu inakaa ndani ya upendo. Ndio maana taifa la Israeli walipopelekwa kule wakaishi kwenye adhabu ile ya utumwa ya miaka 400, ilikuwa ni kwa sababu ya upendo, ili Mungu awe na haki juu ya mwanadamu anayemkomboa. Kama asingefanya vile, Mungu angekuwa hana haki na angeipoteza haki. Alikuwa hana, kwa sababu mwanadamu alikuwa ni mali ya shetani kwa mujibu wa kanuni zake, kwa sababu mwanadamu alikuwa amekosa na Mungu alikuwa hana haki tena na mwanadamu. Ndio maana ikamuingiza yeye kutoa adhabu kwa taifa la Israeli, pamoja na kwamba walikuwa wanakula matikiti maji na vitunguu saumu, lakini kazi walikuwa wanafanya haikuwastahili kuifanya, lakini ilikuwa lazima waifanye ili waondolewe katika adhabu ya milele, ili yeye Mungu aweze kudhihirisha upendo wao kwake kwa kuwaepushia hilo.
Kwa hiyo upendo umevuka mipaka. Juzi tulifundishwa kwamba upendo una nguvu kuliko mauti. Upendo umevuka mipaka ya kila kitu. Ndio maana anasema kwenye Wakorintho wa kwanza ile sura 13, hata nikafanya nini kama mimi sina upendo, mimi ni nini? Ni bure. Ni bure. Nena kwa lugha, hubiri, fundisha, fanya yote, kama sina upendo ni bure. Hajasema ukiadhibu ni bure. No. Kwa adhabu, ndio maana anasema hii adhabu Mungu anatoa. Ndio maana yeye mwenyewe anatupaga adhabu. Ukikosea ana adhabu zake mwenyewe anatupatia. Umetengeneza lakini lazima upite hapo. Daudi alifanya makosa, alipita kwenye adhabu. Na Mungu alisema naye hii ndio itatokea na huyu mtoto atakufa hataishi. Umeniaibisha. Wewe mfalme. Unaenda kuzini alafu tena unaua. Sasa huyu mtoto hataishi, ndo atalipa mauti ile ya Uria. Daudi akakaa akanyong'onyea, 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 akanyong'onyea. Adhabu haikuondolewa, yule mtoto alikufa. Watu walimbembeleza, watu mfalme, kula mfalme, jamani. Jamani mfalme atakufa hali mtoto wake anaumwa na mimi. Yeye Daudi anasema tu mimi nangoja siku mtoto afe ndio nijue nitaishi. Ndio nijue adhabu yangu imeisha. Kwa hiyo adhabu imebeba upendo ndani yake, ni kwa sababu Mungu alimpenda Daudi akamwadhibu ili aweze kuendelea na kazi. Anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13, anasema mstari wa kwanza, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Haya kanisa, tujitafute hapo. Sisi tunanena kwa nini? Tunanena kwa lugha, sawa, za wanadamu tunanena, kwa maana tunazungumza. Lugha ya kibinadamu ni mazungumzo mazuri yanayoonyesha upendo kwa mtu. Hiyo hizo ndio lugha za wanadamu, za kibinadamu. Nijaponena kwa lugha za wanadamu, kwa maelezo yote unayoweza kumweleza mtu na kupenda na ukamdhihirishia kwa nje ambaye nimetoka kuelezea kwamba unampenda, hizo ni lugha za kibinadamu, lakini hazigusi mpaka wa mbinguni, kwa sababu ninazionyesha kwa nje, lakini ndani yangu, je, upendo huo umekaa? Sisi tulioko ndani ya kanisa, upendo umekaa? Kama mtu akitoka tu ndani ya kanisa, ukitoka tu mnaanza kusengenyana. Si ndio yanayofanyika ndani ya makanisa yetu ya wokovu? Tena mbaya zaidi, mwanza kumsengenya huyo huyo aliyekuwa na wafu. Jamani, mwanza, unajua mimi sijaelewa. Mwamsengenya Mungu aliyekuwa anasema na nyinyi madhabahu. Mlishaona watu wajinga kama watu waliookoka? Wewe ukifikiri unamsema yule ambaye alikuwa anafundisha, wamsema Mungu aliyekuwa anasema ndani yake. Sasa wewe ukishafika hiyo hatua, wewe ni nani wewe sasa? Unazungumza kwa lugha za wanadamu, hazigusi mbingu na hazitaonyesha upendo, kwa sababu Bwana anaujua moyo wangu, anaujua moyo wangu. Hizo ni lugha ambazo za kibinadamu. Lakini sasa nikinena pia hata kwa lugha za malaika, nikanena kwa lugha zisizotamkika na kueleweka kibinadamu, ili ndio kibinadamu nionekane mimi ni wa kiroho sana. Yule mama bwana kila saa yuko rohoni, kwa sababu wananisikia nikinena kwa nini? Kwa lugha. Njoo ndani ya makanisa yetu ndio utaelewa. Tukimaliza kunena kwa lugha, nini kinafuata? Je, ni udhihirisho wa upendo wa Mungu? Hakuna. Kutoka mwanza kupigana wenyewe magombano yenu. Humo humo ndani muangaliane na jicho baya kama nini. Humo humo ndani mtu anakaa anasema kwamba hey, toka hapa naenda kufanya hivi na hivi. Nikitoka basi. Ibada ilianza, ukabubujika, ukanena kwa lugha za malaika, ukanena kwa lugha lisaa nzima. Lakini anasemaje? Kama sina upendo, Kama sina upendo, upendo huu anaoangalia Mungu wewe unaotoka wapi? Ndani, ambao umebebwa na nani? Na Roho wake. Kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Kelele zangu zinalia kama madebe. Ndio pale akasema niondoleeni kelele zenu, mnanipigia makelele hapo. Hapo ndio watu wanasifu hapo. Yeye anasema niondoleeni kelele zenu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kuna vitu ambavyo lazima vionekane ndani yetu sisi kama kanisa. Tunaelewa ama hatuelewi? Nimesema pale mwanzo, shetani hakuna excuse kwake. Milango ya shetani, hata wengine tunarejelewa na mapepo, tunajikuta leo tuko wazima, kesho si yanafanyika ndani ya makanisa. Mtu alitoka huko akiwa amekaa ana mapepo yake, amekuja ndani ya kanisa akapata usalama. Alafu yuko ndani ya kanisa mapepo yanarudi. Swali ni yalitoka wapi haya mapepo? Ananena kwa lugha, anakuja kanisani, anatumika, anaomba. Yalitoka wapi? Mlango hana upendo. Anaongea na kila mtu, anasaidia watu, lakini yote anayoyafanya hayahesabiki mbinguni. Kama hayahesabiki mbinguni, ni mlango kwa adui. Na kama ni mlango kwa adui, ni roho gani yakaa ndani yangu? Na hiyo roho inayokaa ndani yangu imebeba nini ndani yangu? Shetani ataniachilia mimi ninene kwa lugha, shetani ataniachilia mingine yote, kwa sababu anajua kabisa kwamba sitagusa moyo wa baba yangu, sitahesabiwa haki katika hili. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi nimesema, ni Biblia imesema, Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza. Mwambie kila mtu nakupenda, yaani mama nakupenda, yaani nakupenda ujui tu na utaka moyo wako. Usiniletee maneno. Esther nakupenda, nakupenda, yaani nakupenda. Esther nautaka moyo wangu. Hataki maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ndiyo sura ya kanisa inatakiwa ikae hivyo. Sasa anapopata moyo wangu Esther, na huyu akaupata moyo wa huyu, akaupata moyo wa huyu, ndio udhihirisho. Sasa ile nguvu ya Roho Mtakatifu itadhihirika kwa sababu Roho anakaa ndani ya hao watu. Roho anakaa ndani ya nani? Ya hao watu, ama ndani yetu sisi kama kanisa. Anasema mstari wa pili, tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote. Kuna watu wanafikiri kwamba sisi tuliookoka sisi, kuna watu tunafikiri wakati mwingine ya kwamba kwa sababu Mungu anasema na mimi mbinguni nitaingia. Alisema na punda, na punda hajaingia mbinguni yule. Haishi yule punda leo, alishakufa. Lakini ukienda mbinguni hutamkuta. Hautamkuta. Hautamkuta. Alitoa unabii kwa Balaamu. Alisema na Balaamu yale ambayo Balaamu alikuwa hawezi kusikia. Mungu anaweza akasema tu na mtu ambaye yuko karibu na mtu ambaye Mungu anataka kusema naye, kwa sababu huyo mtu amekuwa sikii. Lakini kwa sababu amesema na mimi niseme, haina maana kwamba mimi ndio huyo sasa. Anasema anaweza akatumia mawe. Yesu alisema kama hamwezi kunisifu, kama hamwezi kusema, kama hamwezi kuimba, hayo ni maneno yangu naongeza, nitainua hata mawe, kwa sababu yeye anaweza kutumia chochote. Anaweza. Anaweza. Lakini katika yote haya nitoe unabii, niwe na upendo. Niwe na upendo. Kama sina upendo bado siri zote za ufalme nikizifahamu, bado. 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 Kibinadamu watu wataniona mimi niko sawa.
Maana kila siku nasema hata mimi jamani nakaza mwendo nang'ang'ana kwenda sijafika. Paulo alisema na mimi nasema, mimi naitaka mbingu pia. Sitaki mtu ambaye amekaa na amekubali yeye kuweka roho chafu ikae ndani yake aje anizuie nisiingie mbinguni. Si Israeli walimzuia Musa asifike kwenye nchi ya ahadi? Alimzuia. Musa pia alitaka kufika kwenye nchi ya ahadi, Israeli wakasahau kwamba Musa anatakiwa kufika kule, wakafikiri ni wao tu. Wewe ndio sio umebeba mzigo. Kwa hiyo wewe sasa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hapana. Hata Musa alitaka kufika, mzigo ukamlemea, akaishia nje. Biblia inasema kwenye Kumbukumbu 34 mstari wa 6, hata leo kaburi lake halijulikani, Mungu ndo alimzika mwenyewe. Nani alikwambia Musa alikufa? Na kwa nini Musa alionekana na Elia mbele za Mungu, za Yesu Kristo? Elia alitwaliwa na Musa alienda wapi? Tunakuta historia ya Musa kwenye Yuda sura ya kwanza mstari wa 9. Wakati anapelekwa sasa, ameondolewa anapelekwa, Shetani anasema mnampeleka wapi huyu? Huyu sio wa kweli. Biblia inasema kwamba mwili wa Musa ulizuiliwa, aliondoka mzima mzima. Mwili ulizuiliwa, hakutenganishwa. Mwili wake haukutenganishwa. Alienda kama alivyokuwa hapa.